Endelee. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa kitengo cha maafisa upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amin wamefika mbele ya koti hii leo kujibu mashtaka ya kutoweka kutoka kwa watu watatu katika maeneo ya Mathare wiki kadhaa zilizopita. Hii ni baada ya madai kuwa watatu hao walikamatwa na watu waliokisiwa kuwa maafisa wa polisi na kwa sasa hawajulikani waliko. Hata hivyo, uwepo wa viongozi hao mahakamani haukudumu, kwani waliondoka huku wakiacha kesi hiyo ikiendeshwa na mawakili wao. Hilda Kiptoo maelezo zaidi.
Siku 6 baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mwenzake katika kitengo cha maafisa wa upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amin kukosa kufika mahakamani kujibu mashtaka ya kutoweka kwa watu watatu katika eneo la Mathare, wakuu hao hatimaye walifika mahakamani mbele ya Jaji Alexander Muteti. Watatu hao Michael Oloo, Evans Otieno na Macmillan Kiarie waliripotiwa kutoweka baada ya kutekwa nyara na watu walioshukiwa kuwa maafisa wa polisi bila sare rasmi wasijulikane waliko hadi sasa.
Answers. And
Hata hivyo, kufika kwa wakuu hawa kujibu mashtaka hakukudumu kwa muda. Badala ya kesi hiyo kusikizwa wakiwa pale, Jaji Alexander Muteti aliwaruhusu kuondoka, huku upande wa mashtaka ukionekana kutoridhishwa na hatua hiyo.
because as much as replies have been filed by other members in the National Police Service, there are questions that can only be answered by those in command responsibility. They are the only ones who can deploy, they're the only ones who can give direction, they're the only ones who can hold individual officers responsible.
Koti ililazimika kutetea hatua yake na kusema kuwa watakapohitajika tu ndipo watafika kizimbani kujibu mashtaka hayo ya kutoweka kwa watatu hao.
The applicants must lay the basis, and from that basis, those issues arise. They have not arisen, isn't it? And it is their application, and it is then not proper to put the DCI and the IG in the stand, and those issues have not arisen.
Sasa kesi hiyo inatarajiwa kuendelea huku familia za waliotoweka zikizidi kubakia katika hali ya sintofahamu, wasijue waliko wapendwa wao.
We have cried, we have talked, tumeenda media, tumejaribu kama binadamu, kama mwananchi wa kawaida, mali tunaweza fika, tumejaribu. Kwa saizi mali imefika, mali sauti yetu iweze fika, tunaomba Mungu akaweze kutufikishia.
Kama kuna mahali amewekwa, naomba usaidizi, mnisaidie aregeshwe kwangu.
Hilda Kiptoo, NTV.